Timu inafanya vizuri mama.
Mpanzu tumemuona.
Kuhusu
Mpanzu ameonekana katika eneo lake, kwa hiyo hamna haja ya kuongeza maneno.
Achana naye. Mpanzu yupo lakini mwenyekiti.
Huwezi ukaona kinywa alafu ukauliza mdomo uko wapi.
Mwenyekiti Mpanzu yupo.
Mwenyekiti, safari inaonekana sio maneno bali ni utendaji tu.
Hilo ndio jambo kubwa, vitendo vinazungumza zaidi ya maneno.
Mashabiki wamefurahi baada ya matokeo ya leo ambayo yamemalizika, lakini pia wamefurahi kuona performance bora.
Tumefurahi. Mwenyekiti tumefurahi. Vipi?
Kwenu nini kama viongozi mnawaahidi nini mashabiki kuelekea katika mechi zinazofuata?
Niko na mwenyekiti wangu, nimevaa jezi ya Simba. Nimevaa jezi ya Simba.
Tutaendelea kufanya vizuri, tutaendelea kujipanga kuhakikisha tunajenga timu.
Shida nini? Engo gani? Unataka engo ipi wewe?
Wachezaji wengi zaidi wataendelea kuja na tunawatumia wachezaji tulionao, hatuna shaka.
Niko na mwenyekiti wa Simba, mnyama mwenyewe.
Mwenyekiti, tuelezee namna ambavyo mchezo huu uliteka hisia za watu wengi, ikizingatiwa kwamba ilikuwa suluhu lakini ilibidi ipatikane ushindi peke yake.
Na sisi ndio tunalipa ada. Sisi hapa tuko na mwenyekiti wetu. Mashine.
Namna ambavyo mchezo huu ulikuwa ukiendelea, ulikuwa una hali gani mwenyekiti?
Siwezi kuelezea hali iliyokwisha pita, tunaelezea hali iliyokuwepo sasa.
Hapo ndio napokubariki mwenyekiti, hapo.
Tumeshinda, tumewafunga na tutamfunga yoyote mwingine.
Wote anayekuja.
Yes.
Goli la nani ambalo limekukosha zaidi mwenyekiti?
Wote.
Ha?
Goli la nani ambalo limekukosha zaidi siku ya leo?
Magoli yote mazuri, magoli yote yamefungwa na wachezaji wa Simba.
Mwenyekiti ataongeaje goli zuri lipi lipi zuri?
Siwezi kusema goli zuri goli baya, kuna mahala pa kuzungumzia goli zuri.
Hawezi kuongea hivyo.
Asante.
Ile kauli ya kwa Mkapa, kauli ya kwa Mkapa toki mtu unaizungumziaje? Kauli ya kwa Mkapa toki mtu kwa Simba unaizungumziaje?
Unasema
Ile kauli ya kwa Mkapa toki mtu Simba mmeonekana kuitumia vizuri, inawapa faraja kiasi gani na performance ya wachezaji leo hii?
Simba ni timu kubwa, nimeshasema. Simba ni timu kubwa, inacheza na timu kubwa zingine na inashindana katika mazingira magumu na kufanikiwa, na ndio hilo jambo kubwa. Washabiki wa Simba hawawezi kuwa na moyo kama wa njiwa. Hawa waliokuja leo ndo washabiki wa kweli wa Simba,
Baada ya Elie Mpanzu, Simba imetinga tayari makundi. Baada ya Elie Mpanzu, tutegemee nyota gani mwingine kuja ndani ya klabu ya Simba?
sio nyota tu, hata mwezi itakuja.